Kati ya Canada na Marekani, ni nchi gani iko bora kwako kuchagua wewe kama Mwafrika ambao unataka kufanya kazi majuu kati ya hizi nchi mbili? Labda imekuwa ngumu sana kwako kuweza kuchukua uamuzi na umeshindwa kutofautisha hizi nchi mbili, tofauti ni gani na gani iko nzuri sana kwako, itakuwa rahisi ili uweze kupata kazi na kupata visa ya kuja. Karibu sana. Wakenya wanapenda Marekani, Watanzania wanapenda Canada, Wakongo wanapenda Canada, Wasomali wanapenda Marekani na nchi zingine kuna watu wako na yani wanapendelea nchi fulani. Na leo nataka nikufafanulie kidogo tu, lakini tutaendelea na hii program ni iwe na kutofautishia kati ya hizi nchi mbili ili ukuwe na mwangaza zaidi, ikusaidie kuweka maamuzi ni nchi gani unatakiwa kutafuta kazi, nchi gani itakusaidia. Usipoteze muda kuapply na labda hutakubaliwa. Karibu sana.
Sababu inawezekana pia unaweza changanyikiwa. Saa hii unasema kwamba unataka kufanya kazi sijui Marekani na labda ni wrong country kwako, au unataka kwenda Canada na labda hiyo nchi haiwezi kukupokea. Leo nitakufafanulia kwa kufasiria tofauti kati ya hizi nchi mbili ni gani, na alafu wewe sasa utaweka maamuzi yako ni wapi unatakiwa kutafuta kazi. Karibu. Tuanze mara moja na njia ya kufika katika hizi nchi mbili. Canada wana program inaitwa EMPP, Atlantic Immigration Program, ambayo inaajiri watu wa Afrika kila mwaka, na process hiyo inachukua mwaka moja ili uweze kutoka Afrika kufika hadi Canada, na huwa wanaajiri watu katika area mbalimbali, pikiwemo hotel, pikiwemo pia mambo ya mjengo na mambo pia ya kiafya. Wakati ambapo Marekani kuna program inaitwa H2B ambayo inasaidia yani ma employer kuajiri wafanyakazi kutoka Afrika, ambayo ni program inaajiri katika sekta ya mlimo, mjengo na pia mambo ya industry mbalimbali. Inachukua miezi 6, lakini visa huwa inatatiza sana Waafrika wengi kuja Marekani. Kwa ufupi hapo mimi naweza sema kwamba ijapokuwa Canada process yake inachukua mwaka mzima, wakati Marekani inachukua miezi 6 ili uweze kufika katika nchi hizi. Canada bado ni nchi ambayo iko friendly, yani iko na urafiki sana ya kusaidia watu kuwapea kazi kutoka Afrika katika miradi tofauti, katika program tofauti, na yani wanahakikisha kwamba wakati unapofika Canada huwa unasaidiwa na mambo mengi tofauti ambayo serikali inakuhudumia. Na kuhusu mambo immigration bado inaendelea kukuhudumia ili uweze kukaa Canada kwa muda mrefu sana, hata kupata uraia unaweza kupata kwa njia rahisi. Yani hapo Canada inapita. Hebu tuangalie sasa maisha baada ya wewe kufika katika nchi hizi mbili, Canada na Marekani. Inawezekana wakati unapofika Canada ni rahisi sana kusema uweze kupata PR, yani permanent residency, au unaweza fika mara moja unaipata, ambayo itakusaidia upate uraia baada ya miaka 3. Wakati ambapo Marekani, ukifika Marekani unaweza apply kwa green card ambayo itachukua muda mrefu sana, kuanzia miaka 2 hadi 10. Na ili uweze kupata uraia ndio baada ya miaka 5 unaruhusiwa kuapply uraia. Na alafu kitu kingine ni kwamba katikati ukisubiria kupata uraia kwa nchi ya Canada unaweza kubenefit vitu vingi, kwa mfano afya. Afya Canada ni kwa bure bila malipo nchi yote nzima, na education pia, na misaada mingine ya mashirika mbalimbali ambazo zinazotumika pamoja na nchi ya Canada. Tuangalie Marekani ni aje. Ndio, Marekani utapata kazi nyingi na mshahara ya juu sana, lakini bado misaada iko limited kutokana na hali ya uraia wako vile ulivyofika Marekani, na pia kupata uraia inachukua muda na green card pia inachukua muda, kitu ambacho labda hutaweza kuvumilia, kwa kuwa kuna misaada ambayo watu wanapewa Marekani kutokana na hali yako ya uraia vile ilivyo. Inawezekana labda ukiwa permanent resident Marekani ama green card holder, kuna misaada kadhaa ambazo huwezi kupewa na ile itakuwa ni stress katika maisha yako. Acha tuende katika hali ya usalama ama security. Canada ni nchi bora ambayo inajulikana kwa hali ya maisha tulivu, maisha ambayo sio ya kusumbuka sana, ijapokuwa iko na makosa kadhaa kadhaa au iko na stress zake kadhaa ambazo unaweza pitia bado, lakini kufuatana na mujibu ya watu ambao wameishi Canada wanashuhudia kwamba nchi inatulia, hakuna shida yoyote, hakuna mtu anakusumbua. Lakini security ya Canada iko chini tukijaribu kulinganisha na nchi ya Marekani ya Marekani ni nchi ambayo pia kuna watu wengi kabila tofauti na hakuna ubaguzi. Pia kuna maisha ya kutulia kama tu bado ya Canada, ijapokuwa pia kunakuwa watu ambao wanasumbua, ina depend na state moja ama nyingine, lakini security ya Marekani iko juu kuliko security ya Canada. Namaanisha nini? Yaani unapoishi Marekani na unapoishi Canada, wapi ikiwa mtu anakufitinia na kutafuta anataka kuangamize, wapi atakuangamiza kiurahisi? Ni Canada ndipo atakuangamiza kiurahisi. Hapo ndio tunamaanisha security zaidi kwa mambo ya usalama, sio kwa mambo ya chakula. Tunaendelea hapo, Marekani inapita kiasi. Ya tuzungumze pia kuhusu maisha ya watu kuishi muda mrefu, yani wazee, watu wanaishi miaka mingi. Canada inajulikana kuwa kati ya nchi ambazo watu wanaishi miaka mingi sana. Wanaishi miaka ya raha, ya utulivu na ya mafanikio pia. Marekani pia ni hivyo hivyo, ijapokuwa wengi wanaingia katika kiaskari wa Marekani, unakuta vijana ni wengi zaidi pia na wazee ni wengi. Unajua nchi hizi mbili zote ni zina mtindo mmoja na hali ya maisha moja, ijapokuwa kuna tofauti kidogo tu ambao labda wewe mtu wa kawaida huwezi kujua kutofautisha, lakini kwa ufupi naweza sema kwamba Canada inapita Marekani kwa watu kutulia kiukweli na kuishi miaka mingi. Nchi inapokuwa na misaada mingi, hujua kwamba stress hakuna sana, na wakati hakuna stress nyingi, basi watu wanaishi miaka mingi. Ijapokuwa kwa sasa Canada inaripotiwa kuwa nchi ambayo iko na stress, maana wengi zaidi wanalia wakisema kwamba tax inakuwa juu na nyumba zinakuwa juu pia kwa kulipa. Ya tukisema kuhusu cost of living, yani gharama ambazo mtu anafanya kwa maisha ya kawaida tu ya unajua kuna city kubwa kama Toronto, Vancouver katika nchi ya Canada ambayo maisha iko juu sana, nyumba ziko bei ya juu na chakula iko bei ya juu sana. Na Canada pia kwa mambo ya transport inakuwa na shida kadhaa ajili ya mabarabara sio nyingi sana, na alafu hakuna hizi public transport nyingi ya unakuta kunakuwa changamoto kidogo, lakini Marekani barabara ziko nyingi sana na alafu kuna public transport nyingi na alafu kuna city nyingi kama Miami, Los Angeles nazo ziko bei, yani maisha iko juu sana, lakini kuna city zingine ambao maisha iko chini, yani nyumba iko bei Canada kuliko Marekani. Naweza sema kwamba kuhusu cost of living Marekani inapita. Yani hapo namaanisha kwamba kwa njia ya kibiashara, kama wewe ni mtu ambaye unataka kusave pesa, yani unaweza save Marekani zaidi kuliko Canada. Ili somo letu litakuwa ndefu sana. Sasa acha tuongee kwa ufupi. Wewe kama Mwafrika, uko Tanzania, uko Kenya, uko Burundi, uko Rwanda, uko Kongo, unataka kuja kati ya hizi nchi, unataka uchague moja. Utakuja kwa nchi gani yenye itakusaidia kiurahisi? Watu wengi wanasema oh, Amerika, nakuja Amerika. Sasa utafika namna gani kama kuna shida ya kupata visa? Kwa ufupi, kwanza naweza sema kufuatana na vile nimetaja haya mambo machache, Canada inapita. Canada ni nchi nzuri sana kwa wewe Mwafrika ambao unataka kuja huku majuu kufanya kazi, kwa sababu utapata visa kwa njia rahisi, na alafu kuna opportunity za kazi ambazo zinaendana na ndoto yako wewe Mwafrika. Yaani kuna program, kwa mfano, kuna program inaitwa Job Bank ambayo itakusaidia kutafuta kazi ya ukweli, sio watu wa scam. Ukitafuta hizo kazi utasoma details, watakuonyesha kwamba hii kazi tunataka mtu wa Afrika au mtu ambaye anatoka kwa nchi nyingine, kitu ambacho ni ngumu sana kwa watu ambao wanataka kwenda US zaidi. Wa Kenya wanapenda US, wa Tanzania wanapenda Canada. Sasa unakuta wanashindwa kupata mtandao ambayo iko ya kweli itakaowapea kazi ambazo ziko wanaweza kuapply ambazo ni za kweli. Sababu mascammer ni wengi, wanatumia hizo njia sana kwa kuharibu akili za watu na kuwakulia pesa. Sasa mimi nakurecommend anza kutafuta kwanza Canada kabla uanze kufikiria Marekani. Tutakuwa na program nyingi, tutaendelea sababu mambo yanabadilika kila wakati kutokana na siasa pia. Kwa sasa siasa Marekani haikuruhusu kuja haraka haraka huko. Tafuta kwanza Canada, ni nchi nzuri zaidi kwa mambo ya kazi na opportunity ni rahisi sana kwako. Asante.